Sogea.
Sina uhakika naweza, yani kinachopima sini uhakika, na uhakika ninachokifanya kitakuwa hivyo.
Nadhani sasa hivi pia kuna maslahi zaidi tofauti na mwanzo. Sababu zamani tulikuwa tunaitana tu njoo ucheze chukua, lakini kuna kituo cha TV ambacho kama umekastiwa lazima
That's why nakuwa na confidence ya kuongea chochote ambacho najisikia.
Pia ni vipi unapokea labda comments ambazo unaziona, wengine wanakuattack, wengine wanakuongelea vile, kitu gani wewe unakuwa unakiwaza unavyoona unasoma comment au usomagi comment?
angalie waliokastiwa na mikataba inakuja na saini chap. Vingi mno hapo shawishi kubwa.
Mimi ndo nataka hivyo, yani ataki.
Mimi nilikuwa sina hamu kuiga kuigiza,
Yani naonaga raha sana mimi watu wakiniattack kuliko kunisifia sana. Kwa hiyo the way wanavyoniattack ni kama tu wanatwanga maji kwenye kinu.
mimi ndio maisha yangu yote ni muziki.
Yani mimi naona kawaida tuna enjoy.
Japokuwa shuleni kidogo tulikuwa tunafanya madrama kidogo, lakini kwa kufanya kazi kama professional, na
Kwa sababu mimi ndo najua ninachokifanya, sio wenyewe. Yeah.
Saa wewe kama unaona sasa hivi wewe umeshakuwa msanii mkubwa, unawaza nini kuhusu mbele, labda kumvuta hata kijana mmoja kumweka hapo ukamsupport, hilo
professional vile alinishawishi marehemu ajifunze,
Wapo vijana.
unaizungumziaje?
na mimi nadhani
Ah, wapo.
Bado sijaanza kwa public tu, lakini wapo.
vijana wengi hata Bongo Flava nani uwe star usiwe star,
Ah, hongera sana kwa hilo.
Asante ndugu.
sometime hizi kama uko vizuri, sogea uonekane, ili na wewe kesho mtu kukumbuke kuenzi kama unavyoenzi muziki leo.
Ndaro, katika uzinduzi wa Wasafi Festival, msanii Diamond alisema kwamba ana ndoto ya kuwa tajiri namba moja duniani. Wewe kwako wewe iko vipi hapo, unaelezeaje?
Ni kweli. Ndio maana ametanguliza neno nina ndoto. Yaani sio kama ni tajiri namba moja, ana ndoto za kuwa tajiri namba moja. Ni jambo zuri.
Wewe unafikiri anaweza?
Anaweza ndio, si mambo ya kuwekeza tu, si binadamu kama binadamu. Kama huyo tajiri wa kwanza ni binadamu, basi hata Diamond anaweza, apambane tu. Mtu yote kabla ya kufanya kitu lazima uwe na ndoto na hicho kitu kwanza. Kwa sababu yeye ana ndoto. Tumuombee tu Mungu amsaidie ndoto yake ikamilike. Yeah.
Tumekuzoea kwa baadhi ya events huwa unakuja na yule mpenzi wako Tunda. Sasa leo hujaja naye vipi?
Atakuja, kuna vitu anamalizia.
Vitu gani?
Mambo yake tu mengine.
Mambo gani?
Ana ratiba nyingi sana.
Kama nini?
Ah, wewe umbea sasa. Umbea huo sasa. Ana ratiba nyingi sana, yeah.
Ratiba gani? Au ndio mmeachana?
Ndugu yangu, tuko kwenye Faraja Tasnia, unataka ujue ratiba za familia. Huo sasa ni umbea. Hayupo. Yuko busy, atakuja baadaye na mtamuona.
Vipi tasnia ya uchekeshaji, labda kuna baadhi ya watu walikuwa wanakushindanisha labda na wachekeshaji wengine, labda kama nani TX Dula. Unafikiri wewe na TX Dula vipi? Nani ambaye yuko vizuri sana?
Wote tuko vizuri wote.
Brother Ndaro, nimekumbuka kitu kimoja. Kuna siku niliona nani Whozu wewe na Tunda mlikuwa mnashuti ule wimbo mpya wa nani mnaofanyia challenge.
Kitu gani? Ni kweli.
Naomba uniambie ni situation gani uliokuwa unaifeel wakati nani Whozu anashuti ile video? Naomba.
Nilifeel vizuri, amani kabisa, hakuna changamoto yote iliyotokea.
Hamna changamoto iliyotokea.
Hakuna, nilifeel good kabisa. Tena kama kuna zingine alete tu to shoot.
Mimi nataka nijue ile behind the scene kabla hamjaanza kushoot ile kipi kilitokea labda wakati mnaanza au amewata kabla ya kushoot.
Ah, kipi kilitokea kabla ya kushoot? Whozu alikuja, akafika, nikatoka ndani, cameraman akashika simu tukashoot. Hiyo ndio ilikuwa kabla ya kushoot.
Naomba niulize ni alianza kukutafuta wewe ili mshoot au Tunda?
Yeah.
Naomba niulize hiyo swali, alikutafuta wewe?
Alinitafuta mimi. Yeah.
Ah, nashukuru sana.
Ah, poa ndugu yangu. Ah, poa poa.
Asante sana.
Ah.
Kuna haja moja kwa moja.